Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'd. Ni kawaida kabla hatujaanza darasa huombeana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa wengi tuna matatizo na kuona sehemu kama hini, wakati kama hunu, mkusanyiko kama hunu, asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutatulie yale walionayo. Tumuombeni Mwenyezi Mungu, kila mwenye haja Mwenyezi Mungu amkidhie haja zake, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amtatulie matatizo yake, kila mwenye shida Mwenyezi Mungu amuondolee shida yake, aloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu amtengezee mambo yake, alokuwa na madeni Mwenyezi Mungu amsahilishie kulipa madeni yake, asokuwa na kazi Mwenyezi Mungu ampe kazi za halali, wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao, wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa, walioko hospitalini Mwenyezi Mungu awape sahali, waliokufa Mwenyezi Mungu awarahamu, walio barabarani Mwenyezi Mungu awahifadhi, ambao kwamba wameazimia kuoa Mwenyezi Mungu awatimizie, ambao hawajaoa Mwenyezi Mungu awasahilishie na wao waoe, ambao hawajaolewa Mwenyezi Mungu na wao awasahilishie wapate waume waoe, wamezoana Mwenyezi Mungu awape kushikana, wasokuwa na zijana Mwenyezi Mungu awape vijana wema, wenye zijana Mwenyezi Mungu awasulihishie vijana zao. Kadhalika wale ambao kwamba ni sababu ya madarasa kama haya kuonekana na watu wengine, Mwenyezi Mungu awalipe kwa nia yao. Amin, amin, amin. Darasa letu tumefika katika kuelezea masala ya Ijumaa. Yani kwa ufupi tunaweza kunena swala ya Ijumaa. Tulizungumzia baadhi ya nukati zinazofungamana na siku ya Ijumaa, na tukaeleza kuwa hii Ijumaa ni kama alivyoelezea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye dini zote ambazo kwamba zakubalika mbinguni, dini zote ambazo zakubalika mbinguni, imeelezea kwamba kuna siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku kama hiyo ameichagua, siku kama hiyo ameitukuza, siku kama hiyo ameifadhilisha, siku kama hiyo ameisharifisha. Ni siku gani? Mwenyezi Mungu hawakuelezea ni siku gani. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Abi Huraira, atuambia adhalla Allahu anhu alyahuda wan nasara, siku ya Ijumaa Mwenyezi Mungu aliwapoteza Mayahudi na Manasara wasiipate kuijua ni siku fulani. Wale wakatukua Jumamosi na wale wengine wakaitukua Ijumaa. Fakana lilyahudi yaumu sabt, yauma sabt, Mayahudi ikawa ni siku ya Jumamosi. Wakana linnasara yauma alahad, Wakristo wakatukua siku ya Jumapili. Fajaa Allahu bina, Mwenyezi Mungu akatuleta sisi. Fahadana Allahu liyaumil jumaa, Mungu akatuongoza tukajua hiyo siku ilotukuzwa ni siku ya Ijumaa. Lakini sasa hebu tujiulizeni suala kama Waislamu wenzetu walitafuta siku ambayo kwamba imetukuzwa na Mwenyezi Mungu hawakuipata, wengine wakaichukua ni Jumamosi, wengine wakaichukua ni Jumapili. Sisi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema hiyo siku ambayo kwamba ina utukufu, hiyo siku ambayo kwamba ni muhimu, hiyo siku ambayo kwamba yatafautiana na siku zote, Mungu akatuongoza tukaijua ni siku ya Ijumaa. Lakini suala kwangu mimi na wewe kama Waislamu, wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sisi kwa Waislamu kwa siku ya Ijumaa na wasokuwa Waislamu kwa siku zao za Jumamosi na Jumapili, ni nani wanaoipa siku haki yake? Kila mmoja ana jawabu lake. Wewe mwenyewe jawabu unalo wewe mwenyewe. Wenzetu siku sio, lakini kwa dhana yao kwamba hii ni ndio, wakaipa haki kisawa sawa. Sisi siku ndio tumeidhulumu kisawa sawa. Si hizo nchi ambazo kwamba zadaiwa ni siku ya ni nchi za Kiislamu, maana ni madai tu, hakuna nchi ya Kiislamu, iko nchi yenye Waislamu.
Afadhali sisi huku ambazo ni nchi si za Kiislamu, angalau twaiheshimu Ijumaa kwa kiasi fulani kuliko hizo nchi ambazo kwamba zadaiwa zina Waislamu wengi. Maana usiku mzima hukeshewa kwa kisumsumia, kwa nyimbo na matarabu na kukesha kwa mambo yasokuwa na maana. Asubuhi Ijumaa wa wamechoka taabani. Afadhali sisi mtu hukwambia bwana, kesho ni siku za kazi, akalala mapema, angalau hakukesha kwenye masia, amelala na mtana akaenda akaswali Ijumaa, hata kama ni hiyo hutuba ya pili, lakini henda. Lakini wengi katika wanaoishi nchi ambazo kwamba zina Waislamu wengine hawaipiti kamwe hiyo siku ya Ijumaa. Je, sisi tulioongozwa tukaijua hii siku kisawasawa, tumeipa haki yake? Tusikilize hizi fadhila ambazo kwamba zimefungamana na siku ya Ijumaa. Je, sisi kama Waislamu twakubali hii siku imetukuzwa na Mwenyezi Mungu, imesharifishwa na Uislamu, imetambulikana na yeye Allah aloziumba siku? Na ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhalika fadlullahi yutihi man yasha wa yuti ma yasha. Fadhila za Mwenyezi Mungu humpa mtakaye na hukipa kitakacho. Subhanallah. Angalia watu wakienda hija, kuna jiwe ukenda wewe watakiwa ulibusu, kuna na jiwe ukenda wataka ulipige. Jiwe walibusu na jiwe walipiga. Nani alofanya jiwe hili libusiwe na jiwe hili lipigwe? Ni yeye Mwenyezi Mungu. Lile lilifanya nini na hili lilifanya nini? Basi Mwenyezi Mungu ataka kuonesha kwamba mimi kuna vitu huvitukuza, kuna na vitu sivitukuzi. Kuna mito, kuna maji Mwenyezi Mungu ameyatukuza, kuna na maji Mwenyezi Mungu hakuyatukuza. Kuna miti Mwenyezi Mungu ameyatukuza, kuna na miti Mwenyezi Mungu hakuyatukuza. Shajaratin mal'una, mpaka Mwenyezi Mungu akasema miti imelaaniwa. Kuna na miti ni shajaratin mubaraka asluha thabitun wa far'uha fi sama. Kuna miti imelaaniwa, kuna na miti ni mubaraka. Mwenyezi Mungu atuambia ni mubaraka. Subhanallah, angalia namna gani Mwenyezi Mungu anavyotukuza vitu. Kadhalika Mwenyezi Mungu akatukuza na miezi, ukatukuzwa mwezi wa Ramadhani ukawa si kama mwezi mwingine, ikatukuzwa usiku wa Lailatul Qadri ukawa haufanani na masiku mengine, kadhalika ikatukuzwa siku ya Ijumaa. Basi Mungu ametaka tu hii siku ya Ijumaa itukuzwe. Kwa hiyo mwenye akili, akili ambayo kwamba yaelewa mambo ni yule anayetofautisha haya matukio. Akiona kitu fulani kimetukuzwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akakipatiliza kitu kama kile, na yeye akataka kutukuza kile kitu kwa ajili kimetukuzwa na aliokiumba kile kitu. Lakini ikiwa wewe utaishi kila kitu bana sawa sawa, tutakwambia wewe hujaelewa Uislamu. Ikiwa mitume alayhimu salatu wasalam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'dhin, mitume yenyewe pia yatafautiana, haiko kwenye level moja, na watu pia watafautiana, hawakuna waliokuwa kwenye level moja. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, lakini hakika ya mambo inna akramakum indallahi, tajiri la, mwenye kabila fulani la, kiongozi fulani la, nani? Inna akramakum indallahi, ketini mukijua mtukufu zaidi kwenu nyinyi ambaye atambulikana kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni karim, atqakum, yule ambaye kwamba atakuwa akimwogopa yeye Mwenyezi Mungu. Kiasi cha uogopaji wako kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndo kiasi cha utukufu unaojitengezea kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani wewe katika kumwogopa Mola wako ndio namna cheo chako kwa Mola wako.
Na uogopaji Mwenyezi Mungu ni siri baina ya mja na Mola wake, kwa sababu wewe huwezi kujua mimi nina alaka gani baina yangu mimi na Mola wangu wakati nikiwa na faragha mimi na yeye. Waweza ukamwona mja yuwafanya masia, yuwafanya makosa, yuwafanya madhambi, wewe ukamhesabu yule hana maana, lakini akapata nafasi ndogo baina yake yeye na Mola wake, akatubia toba sadiqa, toba khalisa, akainuliwa daraja. Jamanini, masala kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki tajriba. Binadamu mimi na wewe tukikoseana, kwambia nitakutizama bwana, umeniibia, sitoamini moja kwa moja siku ya oh, bwana bosi nisamehe, kweli ni ubinadamu, wajua alikuwa nyumbani kumetokea matatizo, ndo nikachukua zile pesa, lakini si tabia yangu, si hivi. Bosi atakwambia nimekusamehe, lakini department hii ya accountant utaondoka sasa, wewe utasimamia kule, ili akuangalie. Lakini kwa Mwenyezi Mungu hakuna hayo. Kwa Mwenyezi Mungu ukiwa mkweli hapo kwa hapo, Mwenyezi Mungu asema faulaika alladhina yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, atakayetubia toba ya kisawasawa, Mungu hakusamehe tu na yale ulikuwa umeyafanya ni madhambi, subhanallah, huyabadilisha akayaconvert kutoka kuwa yalikuwa ni madhambi sasa ikawa ni thawabu. Subhanallah, ma a'dhama hadha rabb. Jamanini, angalieni Mola tulionaye sisi. Nani ana ukarimu namna hii? Yaani wewe umemkosea, umuombe msamaha, akwambie baada ya kukusamehe na yale uliokuwa umeyafanya ni makosa, nimeyafanya ni mambo mazuri sana, kwa hiyo nakupa na promotion yulaki. Hakuna. Lakini angalia kwa Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, ukitubia toba akaikubali Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu hakukusamehe tu na hukubadilishia lile kosa ulilofanya likawa sasa kosa kama hili si ilikuwa limeandikwa madhambi, futa, andika thawabu. Hili hili kosa andika liwe thawabu. Alhamdulillah, maana rabbu ya khair rabb, wallahi tuna Mola bora wa Mola. Na ndio Mtume swalla sallam akasema, wala yahliku fillahi illa halik, mtu haangamii ila atakaye mwenyewe kuangamia. Lakini Mwenyezi Mungu Karim, Rauf, mpole, mkarimu, Ghafur, mwingi wa kusamehe. Lakini mimi na wewe hatujali, hatuoni umuhimu wa msamaha wake. Kwa hiyo siku ya Ijumaa ni siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameitukuza. Mimi na wewe twatakiwa tuelewe hii takrim na hii tashrif ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameikirimu siku kama hii na akaitukuza siku kama hii, na mimi na wewe tulomwamini yeye Jalla Jalalu tukasema la sharika lahu, vipi tutaweza kuzitukuza zile zitu ambazo kwamba zimetukuzwa na Mwenyezi Mungu? Na Mwenyezi Mungu akatuambia katika Qur'ani, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, yoyote atakayekutukuza kitu ambacho kwamba kwa Mwenyezi Mungu kimetukuzwa, hiyo ni alama ya kuwa wewe una takwa ndani ya moyo wako. Lakini leo tujiulize Waislamu, twatukuza vitu gani? Twatukuza mambo gani? Twafurahikia na mambo gani yaliyotukuzwa na Mwenyezi Mungu, yapendwao na Mwenyezi Mungu, yakubaliwao na Mwenyezi Mungu? Katika hadithi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema siku ya Kiyama kuna watu watainuliwa ala ruusil ashhad, mbele za watu, waambiwe mmewaona hawa, kanu yuadhimuna ma haqqara Allah, walikitukuza vitu ambavyo kwamba Mwenyezi Mungu hakuvitukuza wao. Utukufu kwa wao ni kuwa na nyumba nzuri, ni kuwa na gari zuri, ni kuwa na mtaa mzuri, ni kuwa na cheo kizuri katika serikali. Basi hawataki kucreate nafasi nzuri kwa Mola wao, hawataki kuona kujitengezea nafasi nzuri katika pepo yao. La, wao dunia tu. Yeye akivaa nguo nzuri huona siku ile, bwana umeiona hii tena, si China, hii ni original. La haula wala quwwata illa billah. Yuadhimuna ma haqqara Allah, kazi yao ni taadhima, kutukuza kile ambacho Mwenyezi Mungu hakukitukuza. Nasallallahu salamata wal afia. Adhim ma adhama Allah, tukuza kile ambacho Mungu amekitukuza.
Kipe thamani, kieke katika moyo wako. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Angalia wewe katika nafsi yako, katika moyo wako, vitu gani vikubwa, vitu gani vitukufu vilotukuzwa na Mwenyezi Mungu. Wengine hata katika moyo wao ukimuuliza wewe wampenda nani, hawezi kukutaia mitume wala waja wema. Penda sakita, mtu ameanguka katika ito la Mwenyezi Mungu, mtu lam yasjud li rabbih, hajawahi kumsujudia Mola wake. Moyo wako ni sehemu nadhifu, ni sehemu tukufu, ni sehemu kubwa sana. Usimweke yoyote, sio kila atokeawe tayari ushamtia moyoni. Tena na kusema mimi nampenda sana yule bwana, ukipasua moyo wangu utamuona yeye. Upi huyo? Mtezaji mpira. Upi huyo? Mtezaji kipindi. Upi huyo? Mwimbaji nyimbo. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Waweke ndani ya moyo wako manabii, mursalin, auliya, salihin, shuhada, waweke wao. Moyo wako siwe ni mahala yoyote akija mba kuingia tu. Waweke watu wema. Na angalia taalluqul qulub, fungamano la moyo lilipopewa uzito na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sahaba alikuja akamuuliza Mtume, Mtume yuko yule mimbari, akamwambia ya Rasulullah, mata saa, wewe siku zote stori zako zote kiyama kiyama, mmekuwa hutupi nafasi na kukielezea hicho kiyama, lini hicho kiyama? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea na khutba. Alipomaliza akamwambia uko, akauliza uko wapi yule aulizao kiyama? Akamwambia mimi ya Rasulullah. Mtume alimuuliza madha a'adatta laha, umekiandalia nini hicho kiyama? Hicho kiyama wewe wataka kukijua ni lini, una maandalizi? Akamwambia ya Rasulullah, sikukiandalia wingi wa swala, najua umuhimu wa swala, wala wingi wa saumu, najua umuhimu wa saumu, wala wingi wa hija, ajua umuhimu wa hija, wala wingi wa zaka, ajua umuhimu wa zaka, lakini hubbullah wa rasul. Mimi maandalizi makubwa niliyoandalia kiyama kwamba nina mapenzi katika moyo wangu wa kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume. Mtume swalla sallam hakumwambia swali, funga, alimwambia anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama, wewe utafufuliwa na umpendaye, hata kama uko kibulani, moyo wako wampenda nani? Isikutoshe, isikughuri kwamba wewe uko ndani ya kibula, isikughuri wewe ndio usomesha madrasa, isikughuri wewe ndio utoa khutba kwenye mimbari. Moyo wako wampenda nani wewe ndani ya moyo? Anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama, sallallahu alayhi wasallam. Mungu atukoseshe mahaba ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wallahi hakuna kitu kama hubbullah wa rasuli, kumpenda Mwenyezi Mungu na kumpenda Mtume, hii ndio ghaya. Lakini leo watu hujipendea tu, na mtu aone hata haya akasema mimi wallahi moyo wangu ukiupasua utamwona fulani amejaa. Ujue mjaze vizuri, lakini anta ma'a man ahbabta yawm alqiyama. Mtume amesema wewe uko pamoja na umpendaye. Sahaba mwingine alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia innal mar'a yuhibbu alqawm wa lamma yalhaq bihim, mtu amewapenda watu na hajawahi kukutana na wao. Ya Rasulullah, mimi na watu nawapenda lakini sina amali kama zao, lakini nawapenda sana. Sikia, ajiona upungufu, hawezi kufanya wafanyao wao, lakini hawapenda miskini. Akamwambia anta ma'a man ahbabta, utakuwa na umpendaye. Fa fi hadithi al-Mustafa yuhsharu almar'u ma'a man ahab, katika hadithi ya Mtume mtu atafufuliwa na ule ampendaye. Wewe ulikuwa ukimpenda nani? Na kupenda nako kuna hakika, sikudai tu kusema mimi nampenda Mtume. Alama tuoneshe hakika ya kumpenda. Angalia wale wapendao wanasiasa wako tayari kwa lolote, kufa kupona. Hawewe wampenda Mtume, uko tayari kwa hata sio yapenda Mtume? Uko tayari kushikamana na yapendayo Mtume? Hayo ndio hakikatul mahabba. Katika hakikatul mahabba ni kukitukuza alokitukuza Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mtume alikiitukuza siku ya Ijumaa, wewe waitukuza? Wewe waitambua? Wewe umeipa kipawa mbele? Sikiliza hii siku ya Ijumaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, inna min afdali ayyamikum yawmul jumaa, katika siku bora zaidi katika siku zenu ni siku ya Ijumaa. Sisi hupitia Juma ngapi? Hata mtu pengine mpaka akumbushwe au aone message Juma Mubaraka, kesho Juma. Na wengine nao hiyo Juma Mubaraka pia hawaitaki, si haba imemtanabahisha yule aliyokuwa amesahau. Unajua kuna mambo mengine jamanini, tuangalieni natija hivi hivi tu kilogic, natija yake kiakili tu. Leo huu wakati wa sasa wengi hawajui dua au adhkar za baada ya swala kwa kuwa hawazisikii. Wengi watu wa zamani wamezihifadhi kwa kuwa walikizisikia baada ya swala. Astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayh, ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ilahan wahidan wa rabban shahidan wa nahnu lahu muslimun. Wengi hawajui hivi sasa kwa sababu hawasikii. Kule kutoa adhkari kwa sauti, tambihun lilghafili wa ta'limun liljahili, wamtanabahisha yule alikuwa amesahau. Kuna watu bana waingia msikitini akili ziko mbali. Dua kweli sasa hivi kuletwa dhikri sasa hivi, unasema hapo subhanallah, watu nao subhanallah, alhamdulillah, naye aleta alhamdulillah, Allahu akbar, naye aleta Allahu akbar. Pale unapoleta baada ya swala alfajiri, swala ya magharibi, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Utamtanabahisha yule alikuwa hajui kama swala ya magharibi, magharibi huletwa hizi mara 10. Na utamuelimisha yule alikuwa hajui kama huu radi waletwa vipi. Kuja haifai, haifai. Waya watu wamekuwa hawajui chochote, hajui kinacholetwa wakati baada ya swala ni kipi, kinacholetwa kabla ya swala ni kipi, kinacholetwa ndani ya swala ni kipi. Sasa kule kumwambia mtu Jumaa Mubaraka, kuna mwingine miskini mambo yamemtatia akili, hata hajui Jumamosi chembe cha Waarabu la yaarifu kuu min bu'i. Kuna watu hata hajui kuu na bu'i tofauti yake ni nini. Mtu hata hajui zile siku. Leo ni Jumaa ngapi? Kuna watu njiani ukimuuliza, bwana leo ni Jumaa ngapi? Mimi hata sijui wallahi ni Jumaa ngapi. Kwani wewe waishi vipi? Mambo yamemchanganya. Sio kisa cha yule walaji marungi wawili walokula marungi, marungi amewashika, wamekaa sasa karibia magharibi, ule mwambia ule mwezi, ule mwambia lile njua, ule mwambia lile mwezi, ule njua. Kamwambia ngoja, kuna jamaa yuaje ule tumuulize. Kia naye uko fuli mongokaa. Boss, habari yako? Mzuri. Samani, takuuliza lile njua ni mwezi? Akaliangalia kisha akamwambia samani, mimi ni mgeni hapa, sijui jua la kwenu wala mwezi wa kwenu uko vipi. Ha. Haula wala quwwata. Lakini kuna watu ni mambo sistimu, ni mambo miskini amewachanganya. Mtu hujui nyumbani imetolewa, mekorofishwa na mkewe huko, badala ya kuvaa kanzu aweza kavaa shuga. Mambo ni hatari. Sasa angalau pale anapopata message Juma Mubaraka, at least kidogo kumbe Juma leo, kesho Juma, akashika swala ya Mtume akamswalia, ajua usiku wa Ijumaa kwa atakao kumswalia Mtume, ajua usiku wa Ijumaa kwa atakao kusomewa Suratul Kahfi. Umemkumbusha kumkumbusha, umepata mandalla ala khairin falahu ajru fa'ilihi, umemdulisha khairi wewe. Sasa iwe bid'a haifai, tukumbushane nini? Kadhalika Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia katika hadithi iliyopokewa na Muslim, Imam Muslim atuambia khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yaumul jumaa, siku bora ambayo kwamba imetokewa na jua hakuna kama siku ya Ijumaa. Kadhalika Ibn Abbas alikihisabu siku ya Ijumaa ni idi ya kila wiki.
Hadithi aliyopokea Ibn Abbas radhiallahu anhu asema, inna hadha yawmun idun ja'alahu Allahu lilmuslimina. Hii Ijumaa, Ibn Abbas amempokea Mtume swalla sallam kwamba Mtume asema hii Ijumaa ni idi Mwenyezi Mungu ameijalia ni ya Waislamu. Faman jaa ila aljum'ati falyaghtasil, atakayekuja kuswali Ijumaa aoge. Kadhalika situ Ijumaa ni moja katika ambayo kwamba huwa ni sababu ile Ijumaa yenyewe hufutia watu madhambi. Hadithi iliyokuwa katika Bukhari aloipokea Salman al-Farisi, Mtume swalla sallam asema, la yaghtasilu rajulun, haogi mtu yauma aljumaati, siku ya Ijumaa. Baadhi ya wanazuoni wasema yani akafanya tendo usiku ili alfajiri akapata kuoga. Yauma aljumaati wayatataharu mastataa min tuhrin, akajitwahirisha awezavyo katika kujitwahirisha. Si tu baada ya kuoga akajisafisha kwa namna awezavyo, yani akapunguza nyele za siri, akapunguza nyele za makwapa, akapunguza zile ambazo kwamba zatakiwa kupunguza, kukata kucha yatakiwa ukate siku ile ya Ijumaa, yani ukajisafisha ukawa smart. Wayudahinu min duhnihi, akajipaka mafuta. Siku hizi joto, paka lotion ya baridi. Sio kaipaka mafuta mawiti, joto hili ukaipaka na mafuta mawiti utafuta kuungua barabarani. Au yamassa min tibi baitihi, akajipaka na manukato. Kuna kuipaka mafuta na yani sisi Kiswahili haswa kuna manuketo na kuipaka mafuta. Mafuta ni haya malotion manini, haya ndio inaitwa mafuta. Manuketo yani ni mafuta mazuri, ukanukia, sio ukanuka. Kuna wengine wakwambia mashallah, mtia mafuta mazuri wanuka kweli. Kunuka matukano. Ifundishe Kiswahili, usimwambie mtu hunuka. Kunuka ni harufu mbaya, kunukia ndo harufu nzuri. Ingine huinenea tu Kiswahili, hawata hawapimi. Mwambie mtu wanuka kweli leo, mwambie wanukia. Kunukia ndo Kiswahili. Ukinena kunukia hakuna tena kwanukia harufu mbaya, hakuna kunukia harufu mbaya, kwanuka. Kunuka ndo harufu mbaya, kunukia ni harufu nzuri. Wewe kutoelewa Kiswahili ndo unene kwanukia harufu mbaya, hakuna kunukia. Kunukia ni harufu nzuri tu, na kunuka ni harufu mbaya. Lakini ikiwa hukihisi Kiswahili ndipo pale uyapo ukakiongezea lugha itakayo wewe. Kwa hiyo Mtume swalla sallam asema wayamasu min tibihi, min tibi baitihi, akajitia katika manukato, maifukiza. Aifukize, kwani mwanamume afai kuifukiza? Fukize unukie vizuri, itie manukato. Na hapa nataka mulahadha ni ufahamishe, mwanamume uzuri atie mafuta yasikiwe harufu yasionekane. Mwanamke uzuri atie mafuta yaonekane yasisikiwe harufu. Lakini leo hakuna mafuta yenye harufu nzuri kama, mbona mnijibu, ya wanawake. Hakuna mafuta mazuri. Wewe nenda kaulizie mafuta yoyote, jina moja la kike na la kiume, utasikia ya kike ni ghali. Bali kuna wanaume wengine pia hutumia mafuta ya kike, kwambia mazuri sana. Mafuta ya kike, mafuta ya kike yatakiwa yaonekane, mwanamke aonekane ametia mafuta, lakini yasipatikane harufu yake. Mafuta ya kiume hayatakiwi yaonekane, lakini ukipita hunukia. Ni uzuri mtu akiwa amekuya siku ya Ijumaa aitie manukato. Lakini kuna na nukta nyingine muhimu. Wayua watu hutofautiana dhauq, Kuna zito bana, ni hafifu. Kuna watu wanaenda kati ya mafuta huko wapi na World Center kule, mafuta usikiwa huku makali. Wewe ukawa umesimama naye kwenye swala utafikiri umezamia, huwezi kuvuta hata pumzi, mafuta makali alotia mwendani wako. Taratibu. Ukitukua mafuta siku zote mpe na mwendani wako kama wawili, hebu yasikilize, ai makali. Mwingine ai ajua basi, hata kama mimi siyasikii, wewe pua yako yavuta, yachelewa kuvuta. Usiitie mafuta kama hayo. Tia mafuta utawaburudisha na wendani wako, si utie mafuta ukawa kila simamao ukawa husikia mbasua. Si yeye mwayua mbasua huku wanena kisunzi tu, wengine wanena kizunguzungu, mtasikia na kihindi hindi, shauri zenu. Mbasua yani ukasikia kama kwalepuka ndani ya kitwa, doha Kiarabu huita. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema wayamassa min tibi baitihi, akajitia na manukato. Maana yake nini hii hadithi? Akajipamba. Mwanamume atakiwa ajipambe kama mwanamume, jipambe kwa pambo la kiume. Kwa nini tujipambe? Ionekane tofauti ya siku ya Ijumaa na siku nyingine. Ingawa in general, kwa jumla, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Twatakiwa kila tukienda kwenye swala tuonekane tuko perfect, tuko clean, tuko wasafi. Ibn Abbas alikioga radhiallahu anhu warda, kila swala alikioga, akiitia manukato, akijitana. Kiambiwa basi we kazi kupete, akamwambia la, Mwenyezi Mungu ametuambia khudhu zinatakum inda kulli masjidin. Mimi naenda kuonana na Mola wangu, napenda niende nikaonane na yeye na mimi hali msafi. Unajua kila ukiwa fresh na mind pia huwa fresh. Wewe umetoka dukani wewe na mastress ya duka, leo umeingia kuswali, utaswali ndivyo sivyo? Jifresh up. Hebu wewe jaribu, ikiwa una uwezo kila swala fresh up. Maadamu una uwezo uangalie, wallahi zitakuwa swala zako zatofautiana na swala nyingine zote. Ehe. Kisha thumma yakhruju fala yufarriqu baina ithnain, akatoka akaenda msikitini asiwapite watu wawili, akawa atashika huyu bega huku bega huku, takupita. Thumma yusalli ma kutiba lahu, kisha akaswali swala za sunna zile zitakao kuandikiwa na Mwenyezi Mungu, zile atakao kuwafikiwa, sio swala ya faradhi. Thumma yansitu idha takallama al-imam, imamu akiwa yuwa khutubu akawa atasikiliza ile khutba kwa makini. Insat, sisi insat kuna istimaa na insat. Istimaa ni kusikiliza, insat Kiswahili ni kupulika. Kiswahili kuna kusikiza, kuna na kupulika. Kupulika yani ni kusikilizia kwa makini, kama pale wewe unaposikilizia habari muhimu au maelezo muhimu au taarifa muhimu, waisikiliza kwa makini, na ndiyo khutba yatakiwa. Fa ansitu idha raqiya alkhatibu ala almimbar fa ansitu wala yatakallamanna ahadukum faman takallama faqad lagha waman lagha fala jum'ata lahu. Ansitu wastami'u ibadallah. Hunena misikiti mingine kusudi hukuweka alati, lakini twafahamu yale yanenayo nini, nayo hunenwa Kiarabu. Ilikuwa nene jamanini, imamu akipanda mimbari msikilizeni na mumpulike, Mwenyezi Mungu atawarehemu kwa kusikiliza. Lakini tuambia Kiarabu, pengine hatuelewi Kiarabu neno nini, sisi husikia nyimbo tu siku zote ile. Fansitu wastami'u yarhamukumullah. Bas haya ayafanyao mambo kama haya, akaoga, akajipamba kwa pambo awezalo, akajipaka mafuta, akaipaka manukato, marashi, akajifukiza, akaja msikitini, akamsikiliza imamu. Faida yake illa ghufira lahu ma bainahu wa baina aljum'ati al-ukhra, huwa ni sababu ya kupata msamaha Ijumaa ile uliokufanya namna ile mpaka juma nyingine.
Ina maana ukifanya haya fanya madhambi, ndio maana ukifanya haya Mwenyezi Mungu hukupa moya katika mawili, ima hukuwafikia usifanye dhambi wiki ile nzima, au ukifanya dhambi hukuwafikia ukaita baada ya kufanya dhambi ukaita nini? Toba. Jamani, ni si kila anaofanya dhambi hutubia. Wangapi hufanya dhambi akajisahaulia? Ah, amefanya nini mimi? Nini? Umefanya nini? Utakwenda kuliona kiyama umefanya nini? Wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Mungu asema dogo kubwa si twaliandika tu. Cha cha cha, ufanye chap chap. Sema umefanya nini? Utakwenda kuona umefanya nini. Nasallallahu salamata wal afia. Hadithi nyingine Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia aljum'atu ila aljum'a, juma mpaka juma, yani kwa mwenye kuswali juma mpaka akaswali tena juma jingine, mukaffiratun lima bainahum, ni lenye kufuta madhambi baina ya juma yale mawili, idha jutunibatil kabair, yakiepukwa yale madhambi makubwa. Ukiwa umefanya madogo madogo kule, kuwa wewe uliswali ile swala ya Ijumaa kisawasawa itakiwavyo, uliipa Ijumaa haki yake, utaepushwa, zitakufutia zile dhambi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha tuje siku ya Ijumaa. Akatuambia katika Qurani, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba nyinyi mumeamini, na mimi na wewe tumeamini. Idha nudiya lisalati min yaumil jumuati, si jum'ati, jumu, mimu ina dhumma, min yaumil jumuati, mimu dhumma. Unajua kuna zitu zingine sisi huzisoma sijui tumezipokea wapi. Kama hii wingi utasikia min yaumil jum'ati, jumuati hii. Kadhalika tukisoma qul ya ayyuhal kafirun utasikia lakum dinukum waliya din, sio waliya din. Kuna waliya, lakum dinukum waliya din. Waliya umeitoa wapi wewe? Lam sakna, lamu kasiri, waliya din. Ya pili hiyo. Ya tatu alam tara. Ela soma toa sauti. Usikia fa'ala rabb, usikia fa'ala, aini na sakna, angalia kwenye juzu, aini fataha, fa'ala rabbuka, sio alam tara kaifa fa'ala rabbuka. Unaona makosa? Ni alam tara kaifa fa'ala, sio fa'ala. Fa'ala rabbuka bi ashab, kisha mwisho nena hiye tarmihim bihijar faja faja faja. Wengi usoma fajaala, sio fajaalahum. Wengi usoma fajaalahum, fajaalahum. Nikupe nyingine, soma wadhuha. Usikia ma wadda'aka, aini ni fataha, ma wadda'aka, sio wadda'aka, ma wadda'aka, ma wadda'aka rabbuka wa ma, sio ma wadda'aka rabbuka, ma wadda'aka. Sasa na hii hapa, idha nudiya lisalati min yaumil jumuati, jumuati itakapoadhiniwa siku ya Ijumaa, fasau ila dhikrillah, nendeni kwenye swala. Hapa Mwenyezi Mungu ameitaja swala ya Ijumaa kwamba ni dhikrullah. Wadharul bai'a, wateni bei. Kukisha kuadhiniwa haitakiwi kuuzwa. Suala, kumeadhiniwa, amekuja mteja, mara moja tu nipe hiyo mara moja, hiyo nipe na mimi mtele mara moja, ukamuuzia, bei itasihi, bei itasihi na madhambi yatasihi. Unapo kumeadhiniwa ukaiuza bei sawa sawa, lakini na madhambi sawa sawa, kwa maana utapata dhambi. Mwingine ukwambia, je, ikiwa uzae mwanamke? Jamanini, tuna hamu gani? Yani kile kipindi cha kuadhiniwa tu kidogo. Hapa nitasimama